Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni bwana. Jana kuna moja kati ya tukio ambalo lime make headline to the maximum huko mitandaoni, ni kufuatia kwa ile reveal ya PAULA. Nadhani unakumbuka kwamba PAULA bwana, kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kukataa kwa muda mrefu mno kwamba ni mjamzito, kukanusha hizo tetesi, lakini at the end of the day ni kwamba kama tunavyofahamu ni kwamba PAULA bwana ni kwa muda mrefu sana alikuwa yuko na siri hiyo, yani japokuwa kuna baadhi ya watu walikuwa wameshaanza kuelewa kabisa kwamba PAULA bwana ni mjamzito, sema tu hajaamua kuwaambia au kuweka wazi mitandaoni, lakini ye mwenyewe alifanya siri. Sasa hii siri bwana ikaja kugundulika siku chache tu zilizopita, na kama unavyoona leo mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. At the end of the day ni kwamba amekuja kuonyesha kwamba PAULA ni mjamzito, ana ujauzito mkubwa tu na anakaribia kujifungua hivi karibuni, na utaratibu kama unavyofahamu jinsi unavyokuaga ni kwamba mtu akiwa anakaribia kujifungua kwa hawa ma celebrity, watu ambao wana hela huwaga wanajitahidi sana kufanya sherehe kwa ajili ya gender reveal wanasema. Umeona, hii ni kama gender reveal party, au kwa jina lingine wengine wanasemaga kwamba baby shower. Yani ni ile party ambayo inafanyika kwa ajili ya kufahamu jinsia ya mtoto. Umeona, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo huwaga watu hawa huwaga wanafanya, yani kwamba ili ujue kwamba jinsia ya mtoto ni jinsia gani, basi moja kwa moja lazima watafanya hii gender reveal party au baby shower. Hapo ndipo wanapowekaga mambo bayana kwamba bwana amepatikana mtoto wa kiume au wa kike au wa kiume na wa kike mapacha au namna gani vipi. So situation inakuwaga hivyo. Which by the way kwa hii sherehe ya PAULA imeshafanyika hiyo gender reveal na wameshajua kwamba wana expect kupata mtoto wa kike, na of course ni jambo zuri sana kiukweli. Bwana, sasa hivi sasa it's official kwamba MARIOO anakuwa baba, PAULA anakuwa mama na Kajala anakuwa bibi. Na ni kitu ambacho watu wengi sana wameshangaa kuona kwamba kweli watoto wanakuwa, kwa sababu juzi tu hapa tulikuwa tunamuona PAULA akiwa kabinti kadogo sana, lakini sasa hivi anaelekea kuwa mama. Na ni moja kati ya matukio ambayo yame take over the internet, yani yamezungumziwa to the maximum. Lakini ukiachana tu na kuzungumziwa, ni kwamba hili limekuwa ni tukio ambalo limekusanya ma celebrity wengi sana. Yani katika hii party bwana, kumekuwa na ma celebrity wengi mno, ukianzia watu maarufu kwenye upande wa soka kama vile wakina Haji Manara, mkewe Zailisa alikuwepo, wakina Chino, ugomvi ule wa Chino na MARIOO bwana umekwisha, kama tulivyoona kule Tanga wakati wameenda kwenye show ya Crown FM ya Alikiba, ni kwamba Chino na MARIOO waliperform on stage. Alikuwepo Chino, kwa hiyo alikuwepo wakina wanaye wakina Chino, yani wana man gang yote ilikuwepo pale. Alikuwepo pia upande wa Jaiva naye pia alikuwepo na watu wengine ambao ni wakaribu kabisa na MARIOO. Umeona bwana, alikuwepo Ommy Dimpoz, alikuwepo Irene Uwoya. Bwana, yani nikikutajia ma celebrity mpaka ma comedian hawa wakina Whozu, sorry, wakina Dulvani Whozu, na wengine wengi sana. Yani ukitazama tu yani celebrity crew ambayo ilikuwa ime pull up katika hii sherehe, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba ni watu wengi mno wakubwa. Nimekwambia kwamba Irene Uwoya naye pia alikuwepo na alitoa speech moja nzuri sana akiwa ameelezea kwamba hata yeye pia alipata ujauzito, alipata mtoto wake wa kwanza akiwa na umri mdogo tu wa miaka 23. Kwa hiyo ni same same na PAULA the way ambavyo amepata ujauzito. Unaelewa kwamba PAULA amepata ujauzito akiwa na umri ambao unafanana kabisa na kipindi ambapo Irene Uwoya naye pia alivyopata ujauzito wake na kujifungua mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Krish, mtoto wake wa kwanza wa kiume. Umeona bwana, alikuwepo Majizo, moja kati ya social media, moja kati ya media mogul alikuwepo pale Majizo, lakini pia alikuwepo Alikiba bwana, moja kati ya macelebrity wakubwa, A-list celebrities ambao walijitokeza, alikuwepo pale Alikiba, lakini pia vile vile alikuwepo akina Yami, umeona bwana, alikuwepo Young Lunya, Country Wizzy, alikuwepo Lamata. Tunajua kabisa kwamba Lamata ni kama shangazi kabisa wa PAULA, so obviously lazima awepo Lamata, Dora na watu wengine ambao waga wanaongozana na Lamata, wote walikuwepo pale. Bwana, alikuwepo pia wale watu ambao wanaigiza Jua Kali, Walikuwepo pale ma celebrity wakubwa tu, walikuwepo maproducer kama vile Lamar alikuwepo pale na wengine wengi sana. So ilikuwa ni sherehe kubwa, nikikwambia kwamba ilikuwa sherehe kubwa, of course ilikuwa ni sherehe kubwa sana na ilikuwa ime take over the internet kwa siku ya jana. Moja kati ya vitu ambavyo vilizungumzwa mno basi, au imetrend, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend kwa sana huko mitandaoni, basi hii nayo pia ni moja kati ya matukio hayo ambayo yametrend. Lakini kubwa zaidi ni kwamba alikuwepo baba mzazi wa PAULA, namzungumzia P Funk Majani. P Funk Majani ambaye ndiye baba mzazi wa PAULA alikuwepo pale. Na moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline zaidi ni kwamba P Funk na mpenzi wake wa zamani ambaye ndo mama mzazi wa PAULA, namzungumzia Kajala mwenyewe, umeona bwana, ambaye ni mama mzazi wa PAULA mwenyewe Kajala, alimuomba radhi P Funk pale pale mbele ya watu wote, kwa sababu kuna vitu ambavyo of course huwaga wanakoseana hawa, unaelewa. Hii ni moja kati ya familia ambayo imekuwa na misukosuko mingi sana ya kifamilia, umeona. Lakini kwa kitu ambacho amekifanya jana Kajala kumuomba radhi P Funk ni kitu cha busara na kimeonyesha jinsi gani ambavyo Kajala yuko very matured, na unaelewa kwamba Kajala anaelekea kuwa bibi, kwa hiyo of course lazima awe matured to the maximum. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vimewagusa watu wengi sana ni kitendo cha Kajala kumuomba radhi P Funk kwa mabaya yote ambayo yametokea, kwa mistake ambazo zilikuwa zimetokea ambazo labda zilikuwa zinamkwaza P Funk, basi amemuomba radhi, na ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewavutia watu wengi sana. Kwa mfano kuna page wamesema kwamba bwana, watu waliozaa ugomvi wao huwa haudumu, na jana walikaa meza moja P Funk pamoja na Kajala wakapata chakula kwa pamoja. Ni moja kati ya moment ambazo ni very cherishable, ni moment ambazo kiukweli ni nzuri sana na nadhani zilikuwa zina maana kubwa sana hata kwa PAULA mwenyewe kuona wazazi wake wakiwa wamekaa pamoja wanapata chakula kwa pamoja. Young Lunya alifanya freestyle, alikuwepo pia Aunty Ezekiel, by the way nilisahau, na yeye pia anaonekana, na yeye pia alikuwepo pale. Young Lunya alifanya freestyle pale pale on the spot, ni moja kati ya vitu ambavyo viliwavutia watu wengi pia vile vile. Lakini kitu kingine ambacho kimezungumziwa sana ni kuhusiana na baadhi ya maneno ambayo P Funk mwenyewe naye pia akiwa kama baba mzazi wa PAULA alivyokuwa akizungumza na MARIOO. Umeona eh? Baba mzazi bwana alikuwa anazungumza pia na MARIOO. P Funk alikuwa anazungumza na MARIOO. MARIOO alikuwa mpole kabisa, anamsikiliza baba mkwe wake anachokisema, lakini pia vile vile aliwazawadia kiwanja ambacho kipo Arusha. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa pia kwamba P Funk bwana ameamua atoe kiwanja maeneo ya Arusha. Umeona bwana? Yeah, of course tumeona P Funk amekuwa anafanya project zake nyingi sana huko Arusha siku hizi, kwa hiyo obviously tunaweza kusema kwamba ana ufalme fulani pande hizo, so ameamua awapatie hawa vijana kiwanja huko. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini wadau wengi sana huko mitandaoni bwana wamekuwa wakihoji. Moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline ni kwamba watu wanauliza kwamba hapa tunamuona P Funk, tunamuona pia Kajala. Hawa ni wazazi wa PAULA. Je, wazazi wa MARIOO wako wapi? Hiyo ndo moja kati ya maswali ambayo watu wengi sana wanajiuliza huko mitandaoni kwamba wazazi wa MARIOO wako wapi, kwa sababu katika haya mahusiano ya MARIOO na PAULA hatujawahi kuona hata siku moja, hatujawahi kumuona mzazi wa MARIOO wala mzazi wa PAULA. Umeona? Yaani in short ni kwamba katika career nzima ya MARIOO ya music hatujawahi kuwafahamu wazazi wake ni nani au wako wapi au namna gani vipi, tofauti kabisa na ma celebrity wengine. Umeona bwana? Lakini kwa upande wa MARIOO wala haiko hivyo. Maana tunaona tu akina Kajala Daily na P Funk kama hivi, lakini kwa upande wa wazazi wa MARIOO hatujawahi kuwaona. Labda ukiangalia hata Chino mwenyewe ambaye amepata umaarufu juzi tu, lakini tunawafahamu wazazi wake. Tulikuwa tunamfahamu mama yake Chino kwa muda mrefu, lakini at the end of the day tumekuja kumfahamu mpaka baba mzazi wa Chino naye. Umeona bwana? Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na performance ya Chino na MARIOO pale ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo viliwapendeza watu wengi sana, kwa sababu Chino alionekana akiwa ana perform, Chino alionekana akiwa na washikaji zake wale wakina Paco, wakina yani wote wakina Jaiva wote walikuwa pale. So kuna page hapa imekuja imeandika kwamba bwana mkali Jaiva, Chino na MARIOO wakiperform buruda kwenye usiku wa baby shower ya mtoto wa PAULA na MARIOO. Umeona watu wengi sana kikweli wamependa the way ambavyo hawa jamaa walivyoelewana, ugomvi wao umekwisha, na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na nataka kusomea hapa baadhi ya comment hapa.
Kuna baadhi ya watu hapa wamekuja wameweka masababu bwana, kiukweli kule PAULA anaonekana yuko busy na simu ya of course, wakati hawa jamaa wana perform hapa mbele, ni kwamba PAULA kule alikuwa amekaa yuko busy na simu. So yule pale bwana PAULA anaelewa kabisa kwamba ni mama kijacho na sasa hivi ujauzito umekuwa mkubwa, kwa hiyo uwaga anajisikia ovyo ovyo. Tunaelewa kabisa uwaga wanajisikiaga ovyo ovyo kidogo hawa wajawazito. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.